Hizo cable zinatoka nje. Kwa nje hapo kuna transformer ambazo kazi yake ni kupoza 33 kV kwenda kwenye 3.3, ambayo hiyo ndio system voltage ambayo pampu zetu zinatumia. Kwa hizi ni circuit breaker. Pale mwanzo kuna kitu tunaita LBS, load break switch, ambayo kazi yake ni kuwasha, kukata na kuzima. Kwa hiyo ukishatoka kule kwenye transformer, maana yake umepoza kutoka kwenye 33 kV unakuja kwenye 3.3, unaingia kwenye hizi paneli nyingine unatumika kwenye control circuit. Kwa hiyo ule ukishafika hapa, na hii ni paneli kwa ajili ya kuchukua vipimo kwenye bus bar tunaita, kuna ni lugha ya kitaalamu kidogo. Kwa hiyo ukishatoka kule kwenye transformer unaingia kwenye hizi panel ambazo na zenyewe ni just protection mechanism ambazo ni circuit breaker. Zikitoka hizo cable zikitoka zinaingia kwenye hii control panel. Sasa hizi panel ambazo ziko hapa tano na zile mbili kuna,
Kwa hiyo maana yake yani ni kama vile mnazalisha pia, mnazalisha maji na umeme.
hapana, hatuzalishi umeme.
Yani eti ndugu mtangazaji, hali hii ni wanazalisha umeme na maji au wanazalisha maji kupitia umeme ambao na wenyewe ni sehemu ya uzalishaji?
Kutoka 33 mpaka 3 point, na wao wameutengeneza mwingine.
Hatutengenezi mwingine,
Yani ile process ya kwa sababu kwa kawaida ilikuwa ni rahisi tu kusema kwamba bana na connect umeme alafu umeme unanizalishia.
tuna process tuseme. Ndio.
Ni kama zile kwenye mashine ukienda hata mashine za kukoboa, mashine za nini. Hasa kwa uwekezaji huu wa kutoa kwenye KV 33, maana yake ni shughuli nyingine pevu.
Hii KV 33 ni system ya TANESCO ambayo inawasaidia wao, yani inakuwa voltage kubwa, inawasaidia wao kusafirisha umeme kutoka sehemu mbali kuleta sehemu zinazohitajika. Kwa hiyo ili uweze kuutumia,
Bado hujaelewa, sio kwa nini mnachukua muda mrefu kuelewa. Si hatuongelei, tunaongelea wao wamekupa 33.
ndio
Wewe kuutoa kwenye 33 ufike mpaka kwenye 3 point ngapi? Ndio hiki ambacho kimekufanya uweze kuchukua uwekezaji mkubwa wa namna hii.
3.3.
Vinginevyo ilikuwa kuchomeka. Unajua ukimwambia mtu wa kawaida mtaani kwamba umeme unalipiwa bilioni 1.1 ya mwezi, hivi anakuelewa?
Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Sasa hiyo weka pembeni gharama ya kulipia hiyo KV 30 na ngapi tatu katika station zote mnazotumia. Na hapo mnawasha pampu mbili.
Ndio.
Maana mngewasha pampu tatu au tano au zote saba mngelipa bilioni 2.8.
Ingekuwa sahihi. Ndio.
Sasa bilioni 2.8 maana yake uwekezaji wenyewe. Kwa kuna gharama pia ya uwekezaji kwa ajili ya, yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba mradi huu wa maji wa bilioni 520 gharama zake nyingine nyingi zimeenda kwenye gharama za uendeshaji ambayo including umeme.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu uwekezaji wote huu sio jambo la kawaida. Na nafikiri mwishoni utanipa ripoti ya kuona gharama tu ya investment kwenye system ya umeme ni kiasi gani, ili tuweze kuona hela hii imetumika kwenye utawala, hii hela hii imetumika kwenye gharama ya umeme, lakini hii hela hii inatumika kwenye, alafu tunaweza kuona mradi mzima jinsi ulivyo
Ni sahihi. Ni sawa.
na hiyo gharama ambayo inasemekana. Si point yetu ni kwamba gharama ni kubwa kwa sababu mradi ni mkubwa, lakini pia ugumu wa upatikanaji wa maji katika mkoa wetu ndio umezalisha gharama kuwa.
Kwa hiyo kwa hapa tunaweza kuwasha pampu na kuzima, lakini tunatumia monitor, tumeunganisha kwenye kompyuta. Kwa hiyo operator anakuwa pale nje hapo hapo kwenye chumba tulichotoka hapo hapo ndio anaweza kuwasha pampu na kuzima. Kwa upande huu tuna kwa nje hapo tuna transformer na ile ni
Na yenyewe sasa wakati unaeleza unaonyesha kama transformer ni moja.
zipo 8.
Kwa mle ndani ulielewa transformer ngapi?
Ya jua hata nyingi.
Sikutaja idadi lakini
Wewe sema tu transformer ni kama vile kuna transformer moja imesimama. Sasa piga mahesabu. Ukija tena kwenye gharama transformer moja ziko ngapi hapa? Karibia 8.
Ziko na 10 pamoja na hizi ndogo mbili.
Kwa hiyo ule unaokuja wa KV 33 ukipita kwenye hizi mashine zenu,
Zile circuit breaker unakuja hapa Kupozwa step down
circuit breaker ndo inakuja Unakuja kupozwa. Na ukishapozwa ndio unarudishwa.
kwenye kuendesha zile pump.
Sababu unazalishwa umeme wako.
Injinia wa umeme alikuwa anatoa maelezo ya namna gani ambavyo uzalishaji wa umeme unafanyika, kwa maana ile prosesi ya kupoza kutoka kwenye KV 33 mpaka matumizi ambayo wanahitaji wao kama wao.
Lakini hicho kitu unachokiona hapo mbele
Tusikize mkurugenzi naye anazungumza tena.
tunaita surge vessel. Kwenye kusafirisha maji huwa tuna kitu tunazuia maji yasiweze kuflow kurudi nyuma, ile back flow. Kwa hichi kinafanya kazi kama non return valve.
Okay.
Kwa hiyo ni kesi umeme ukikatika, hichi ndio kinazuia maji yasije yakarudi nyuma yakaharibu zile pampu.
Maji asili.
Kwa hiyo kuna gesi mle na upepo, kwa hiyo yakikata tu inazuia maji yasiweze kurudi nyuma. Kwa hiyo kwenye vituo vyetu vyote hizi surge vessel tumeweka.
Hizi transformer kubwa ziko 8
Ndio.
Ndio.
na ndogo
Mbili.
Mbili.
2. Na kila transformer inapokea umeme mkubwa kiasi gani?
Hizi zinapokea 33 kV zinapoza kwenda kwenye 3.3 ambayo ndio inatumika kwenye pump. Lakini pia zile ndogo mbili zinapokea hiyo hiyo kutoka hapa 3.3 3.3, alafu unaupoza kwenda kwenye 400 230 ambayo ndio inatumika kama umeme wa nyumbani, hizi AC, taa na vitu kama hivyo.
Hiyo 3.45.
Lakini zile ndio
Unajua nimekuuliza kwa sababu gani? Kwa sababu unajua umeme ukitoka, ndio wasema ukishazalishwa unasafirishwa. Na ukishasafirishwa unatakiwa kapozwe. Sasa process zote huwa ni za TANESCO. Kwa nyinyi na nyinyi mnachukua KV 33 mnaanza mchakato wa kupoza. Yaani kuna kaportion kwenye huu mradi kata kazi ya TANESCO.
hiyo ni kasi, hiyo ni ile wanasema ni wale watumiaji wadogo ndo wanapozewa na TANESCO, ndo wanawekewa transformer zao. Yaani TANESCO ndo wanahusika kuweka transformer kwa ajili ya kupoza, alafu yeye anakuwa ni consumer tu. Lakini viwandani na maeneo makubwa na kwenye mitambo mikubwa kama hii mara nyingi
Kwa sasa nyinyi mnakosaje uhalali wa kulipa unit moja sawa na mtu wa kiwandani? Kwa sababu wewe umenipeleka kwenye swali ambalo nilikuwa sitaki kwenda.
ni sawa
Kwa sababu moja ya maombi yetu tutoke kwenye kulipa unit kwa cost ya kiwandani, ili kwa sababu nyinyi mnatoa huduma, mwende kwenye kulipa unit kwa matumizi ya kawaida. Yakiwa kawaida maana yake kiwandani wanalipa unit moja shilingi ngapi?
kuanzia 197, kuna 150, 157 T shilingi kwa unit moja.
Dola au shilingi?
Kuna kiwandani kuna taarifu inaitwa T2 ambayo ni shilingi 197 bila VAT. Alafu kuna T3 ambayo kwa hapa ndo tunatumia ambayo ni 157. Matumizi ya nyumbani tu ya kawaida ni 292 ambayo ni zaidi. Viwandani wana favor kidogo, yani kwa maana ya rate ya unit.
Hii kinachoongezeka ni nini? Kwa sababu engineer aliniambia tungepata bei ya viwandani ingetusaidia kuwa na gharama ndogo.
Ndio.
Wewe unasema bei ya viwandani iko chini kuliko bei ya wapi? Ya nyumbani. Sasa hapo ni muamini nani?
Yaani nafikiri hajajieleza vizuri. Kwa sisi katika uendeshaji wetu tukichukua gharama ya unit moja kwa sisi tukiweka KVA, tukaweka VAT, tukaweka na factor nyingine, tunajikuta unit moja ya sisi inaenda mpaka almost karibia milioni, I mean 14,000. Tukiviconsider hizo factor zote hizo. VAT iko humo ndani, KVA iko ndani, yaani vyote tukiviweka tunajikuta gharama ya unit moja tunaenda karibia shilingi 14,000. Sasa ndio hiyo tulikuwa tunaombi kwamba kwa mfano nitolee mfano VAT. Na lazima nilipe VAT kwa bili ya TANESCO inayokuja, lakini I suppose to pay VAT. Kwa hiyo atanidai VAT. Kama ni ile pesa aliyoileta anaweka na VAT ya 18%. Haya, kuna hizo gharama nyingine tunaziita masuala ya KVA nini, vyote viko hapo. Kwa hiyo ndio unajikuta unit yangu moja tu nikifanya analysis ni shilingi 14,000.
Kwa hiyo hapo tunachoomba, yale maombi tuliyopeleka kwa naibu waziri mkuu ilikuwa ni kuomba tuondolewe nini?
Ndio. Asante. Siku ile walivyotuelekeza tukae kwenye kikao, tulijaribu kunyambulisha vyote. Tukaona tuna VAT, Tunaomba itolewe. Tukaomba KVA, tunaomba itolewe. Alafu ikiwezekana kwa hivi vitu vyote, kwa vile tunatoa huduma, watupe kwamba hawa ni watu wa huduma, special tariff yao iwe shilingi kadhaa. Ndio tuliconclude namna hiyo kwamba kwa vile ni watu wa huduma na unit ya maji kwa jiji la Arusha ni shilingi 1840. Tukisema kwamba twende kufuatana na gharama za uendeshaji wa hii taasisi, tutajikuta wananchi tunawapa mzigo, tuipandishe, tunaona angalau iende 3500, ambapo sio realistic, tutamuumiza huyu.
Sasa mimi hofu yangu pia kwamba mkiongeza hizi mashine, kwa maana sasa hivi tunaenda mtaa kwa mtaa, tunaunganisha na watu wa baadhi ya kata zingine ambazo hawajapata hii Naivara kwenda hii kata nyingine ya
Ndio. Ndio. Maji. Ndio. Mlangalini.
Mlangalini, lakini pia kuna hii watu wa Monduli, watu wa wapi, kote patahitaji pumping, na pakihitaji pumping maana yake tutahama kutoka kwenye mashine mbili, tutajikuta tunaanza kuongeza mzigo.
Ndio. Nanja ni pumping. Pumping. Tutaongeza mzigo, ndio.
Tukiongeza huku maana yake tunaongeza gharama.
Tutaongeza gharama
Tukiongeza gharama, yawezekana wanaopelekewa maji wasio na uwezo wa kulipa kwa gharama kubwa ili kufidia gharama
ya uendeshaji.
ya uendeshaji.
Ni sahihi
Kwa hiyo sasa lazima hapo tuwe makini kuhakikisha kwamba tunatafuta namna ya kuharakisha ili maombi yetu yakifanyiwa kazi, gharama ikishuka inaweza kuwezesha pia,
kuharakisha na wananchi kuweza kupata huduma ile inavyostahili.
sababu mtaa kwa mtaa utaongeza tu.
Ndio.
Ukija kupanua zile kanda zenu 10 zile, hakikisha kila mtu sababu tuna maji. Yaani haelewi kwa nini hapa katikati hapa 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 hapa, au hana maji kwa sababu yamekatika. Kwa sababu katika na penyewe ni moja ya changamoto. Ndio hoja yangu ya pili, sijajua kwa nini mradi hamkufikiria kutengeneza zinaweza kuhudumia endapo umeme umekatika.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunazo tenki na kama tuna matengenezo hizo lita milioni 45 zinaweza zikatusaidia kuhudumia watu zaidi ya masaa 4. Tukawa tumemaliza matengenezo yetu.
Sasa kwa mfano umeme ukikatika lisali moja inachukua masaa mangapi huduma za maji kurudi kwenye laini?
Umeme kama matenki yameshamaliza kabisa na umeme ukakatika pyap, tuna zaidi ya masaa 7 maji kutoka Kilimanjaro mpaka aje kufika hapa.
Sawa. Sasa kama una masaa 7 kwa lisali moja, manake matenki ulionayo ya kumudu masaa 4 yatakuwa tayari yako nje ya muda.
Ndio. Ndio.
Na Arusha ni mji wa kitalii, manake utakuwa na wageni kwenye mahoteli wamekaa masaa 3 hawana maji.
Ndio.
Na hapo tumeassume ni umeme katika lisaa hilo moja.
Limoja.
Na hapo sio itirafu ya miundombinu ya maji. Ndio akuja kusema mahala palitakiwa pawe designed pia kuwa na uwezo wa maji angalau kwamba ikitokea emergency una siku zako mbili, wananchi wanaendelea kupata maji bila kujua kama kuna tatizo limefanya nini limetokea.
Tumelipokea hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Japo kuwa kwenye design huwa tuna factor tunaingiza kwamba kiasi cha maji hichi tunaweza tukahifadhi kiasi hichi, lakini hilo tumelipokea kwa changamoto ya in case hatuna.
Tenki likabeba maji mengi ambayo yanaweza kwenda kwa gravity, kwamba acha tu ya pump, kwa sababu gharama inaongezeka pia kama maji yako yote yanahitaji 24 hours yawe pump.
Mengi kwa gravity. Pumping. Tutaona tulivyofika hapa sasa, tunapoenda huko mbele ni gravity. Tunaenda kuangalia sasa kwenye yale matenki ya lita milioni 12.
Yaani point yangu naielewa.
Ndio.
Yaani maana yake ni kwamba tuna pump. Kwa mfano ungejikuta mashine zinakuwa zinaishi kwa kupumzika. Kwa maana kwa kila siku katika masaa 24 tuna masaa yetu 6 ya kupump maji.
Anajaza yale matenki makubwa.
Yaani yale matenki yale makubwa yanajaa, alafu mna relax.
Tuna relax. Yakishaisha tuna pump tena.
Yakishapungua katika level fulani hivi mashine tena unakuta ni automatic tu. Kwamba matenki yakishafika level labda ya 40% au 30%, mashine inajiwasha yenyewe, ina pump tena.
Inajiwasha.
Yakishakuwa full inajikata. Kwa unajikuta matumizi ya kusukuma maji yanapungua tena. Na hiyo sasa inakuja kutibu hata likitokea tatizo la kwamba maji umeme umekatika au kuna hitilafu kwenye umeme, bado hauna pressure ile.
Hilo tumelichukua, ni wazo zuri. Ni wazo zuri hilo tumelichukua.
Anasema ni wazo zuri lakini nimechelewa kulitoa.
Ni kweli nimechelewa. Ni kweli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukitoka Kilimanjaro sasa tumetengeneza integration system. Ukiwa pale main office kule jengo letu lile, unaweza ukaangalia kinachoendelea Maji Moto ai Kilimanjaro, ukaangalia kinachoendelea Valeska Mbuguni, ukaangalia kinachoendelea hapa Chekereni. Kwa hiyo tuko kwenye hatua za mwisho tu kuimaliza hiyo integration system kwa ajili ya kuangalia flow ya maji, kama maji yamesimama, kitu gani kimesababisha maji ya flow. Kwa hiyo huu mradi ndio umekaa hivyo kisayansi namna hiyo, na tumepata maji lakini tunasema 80% maji taka.
Okay.
Ikikupendeza kesho utatembelea kuangalia mabwawa yetu. Kwa sasa hivi mamlaka ya maji ya jiji la Arusha, hii ndio sample sasa.
Yaani muhimu kwa sababu tujadili pia. Hii tenki ndio.
Hii ndio sample.
Mkurugenzi anampeleka mkuu wa mkoa katika tank, sample ya tanki kuweza kujionea ukubwa wa tenki, ujazo na vitu vingine, lakini namna ambavyo linafanya kazi katika kunufaisha wakazi wa jiji la Arusha.
Hizo ngazi tuziweka zisiwe friend na watu kupanda, kwa sababu hatutakiwi watu wakae juu ya nani ya tenki kiusalama. Kwenye pump zetu visima vyote hizi PS, yani pumping station ambazo tunazo tano, tunazo hizi sump namna hii, japo kwa zimekaa kama tenki.
Okay.
Kwa hiyo maji ndo yakishaingia humu, ni zile surface pump zinanyonya kutoka humu, ndio.
Okay.
Na yenyewe ina uwezo wa kuhifadhi lita milioni 3.
Okay, lita milioni 3.
Lita milioni 3.
Na hii ni ya mwisho katika zile 5.
Kwenye ukanda huu ni ya mwisho.
Okay.
Lakini kwa ukanda mwingine wa kule tunazo nyingine ambazo zinapeleka Ngorobobu. Mungu akijalia kesho utafika utaangalia. Tuna Ngorobobu ambazo zipo.
Nilikuwa nachungulia hapa kuona kama kuna. Kwa hiyo umeifukia bomba lile.
Liko chini. Liko chini. Sasa likija kuingiza ndio linamwaga.
Okay.
Kusudi tunazuia kwamba yakikata ghafla sija akarudi nyuma.
Akarudi nyuma.
Na hizi ni bomba kwa ajili ya mradi wetu wa Mlangalini ambao unaendelea.
Mheshimiwa diwani yuko wapi? Unaona kumbe na bomba zako ziko hapa zingine. Eh? Hali ya siasa inakuwa nzuri zaidi. Ndio. Na kazi inafanyika nzuri. Yaani kazi ya Wizara ya Maji, maji ni moja ya hitaji kubwa sana ambalo halina kucompromise. Na ndio maana serikali zote za CCM imekuja kuongezewa chachu zaidi kwa mama, kwa sababu anajua mateso wanayopata wakina mama kwenye maji. Ukichambua katika huduma ukaambiwa uchague kati ya maji, umeme na nini, utaona wa kwanza mtu akimbilia maji. Ni kama sehemu ya hitaji la binadamu ambalo kwa namna moja au nyingine akilikosa linaathiri Kiwango kikubwa sana cha maisha yake, na ndio maana muda wa wanawake kutafuta maji unapokuwa mkubwa unaathiri pia usalama na uhai wa familia, unaathiri uchumi wa familia, lakini pia siasa ya familia inaharibika, kwa sababu watu hawafikiri siasa iko kwenye level ya vyama tu, hata kwenye familia kuna siasa zake. Kwa hata level ya familia penyewe kunakuwa na siasa ambayo haijakaa vizuri. Lakini sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka mkazo na msukumo kwenye sekta hii ya maji, na ilani ya chama chetu cha Mapinduzi kumtua ndoo mama kichwani, maana yake ni katika mahesabu yale yale ya kupunguza muda mwingi wa mwanamke kwenda kutafuta maji. Ndio maana kule Longido tulikuwa tunaambizana tutoke kwenye vizimba tuwawekee watu maji majumbani mwao. Kwa sababu vizimba ilikuwa ni hatua ya kwanza ya kuwaleta maji kwenye mtaa au wapi, kwenye sehemu moja, ili kila mwananchi anaweza akaja akachukua. Sasa ukitoka hapo ukamwekea kila mtu nyumbani kwake, manake hana swala la kuwaza juu ya maji, manake maji anayapata pale pale. Kwa hiyo ni jambo moja muhimu ambalo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi tunaomsaidia tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaweka mkazo wa kufuatilia kila miradi anayotupatia fedha ili azma yake iweze kutimia. Lakini kipekee ni siku zote Aweso amekuwa moja ya mawaziri bora katika sekta yake, ambaye anajituma na wala hana sababu ya kuwa huwezi kumuona anajivuna. Na mimi nilipokuwa mwenezi, Aweso alinipa ushirikiano mkubwa sana. Hakuna mkoa niliofika nikatoa kauli alafu ile kauli ikawa, na ndio heshima ya viongozi wetu. Huwezi kuwa kiongozi, anakuja kiongozi wako mkubwa anatoa kauli ambayo wewe utekelezaji wake huu hapa, na kweli alichokuahidi kesho utafanya nini utakiona. Na mimi nimwahidi tu katika mkoa wetu wa Arusha tutahakikisha tunampa ushirikiano wa kutosha. Na nyinyi watendaji, wewe wa vijijini utakula spana mpaka unyoke, wewe wa mjini utanyoka, ili kuhakikisha kwamba na yeye waziri wetu uko na relax ya kwamba sina sababu ya kuhangaika Arusha. Arusha mmenithibitishia kwamba mnayo maji. Kwa tafasiri nyepesi ni kwamba vyanzo vyetu vya maji tunayo maji ya uhakika, tena maji mazuri na bora na salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kazi iliyobaki sasa ni kuwapelekea wananchi kwenye majumba yao, na nini nimefarijika kwamba tumezindua kampeni ya mtaa kwa mtaa katika jiji tu la Arusha hapa kwenye kata 25 tutakuwa na mitaa 154 ambayo tayari tumeshaanza na diwani hapa wa kata ya Mwivalo pamoja na Mnangalini. Wao ni miongoni mwa wanufaika, japokuwa Mnangalini iko kwenye kata ya Arusha DC, Nevalo iko kwenye upande wa Arusha jiji, na Nevalo tayari wameshapata wanasema 70%, kwa hiyo baki 30. Kwa hiyo mitaa kwa mitaa hii kampeni tuhakikishe jiji lote la Arusha limepata maji. Lakini tukitoka hapo si kwamba tunaishia kwenye jiji, manake maeneo yako yote ya utawala ya AUSA, majimbo yako 10 yanatakiwa apate nini? Apate maji. Kaka yangu hapa ana mradi wa visima tutaenda kuviona, ambavyo kila wilaya, kila eneo Mheshimiwa Rais ameleta pesa kwa ajili ya kuchimba visima. Kwa hiyo mimi nimwahidi tu Mheshimiwa Waziri Aweso kwamba huku kwenye mkoa niachie tu hawa. Hawa nilionao wananitosha. Tupambane tuhakikisha kwamba tunatimiza azma ya Mheshimiwa Rais. Na watu wajue kwamba hii si kwamba kwa sababu tunajiandaa na uchaguzi. Sababu siasa ni kubwa kwenye mambo makubwa ya maendeleo ya taifa. Watu wanaweka siasa zaidi kuliko wana CCM wana kila sababu ya kujivunia, kwa sababu wana mambo walioahidi ya miaka 5. Lakini katika hayo mambo walioahidi ya miaka 5 yakatengenezewa mpango, na ndani ya ule mpango kuna bajeti, na kila mwaka bajeti yake inapopata fedha inatekelezwa. Kwa hiyo sisi tunatekeleza bajeti 2024 20 ngapi? 25. Kwa hiyo mtu akipiga kelele ni kwamba tu hajajua. Lakini pia Piga kelele za shangwe kwa sababu wananchi wanapelekewa maji. Yaani usianze kutafuta sababu ya kukosoa process ya kuwahudumia wananchi. Mtu anayewapenda wananchi wake anapoona jambo linaloleta majibu anakuwa sehemu ya furaha kwa wananchi hao. Kwa hiyo mimi nawashukuru, lakini niwapongeze Clouds, tumeona wanaendelea kupita kona kwa kona katika nchi yetu katika swala zima la ku. Sasa mbona mmeondoka? Niliposema nawapongeza Clouds. Ah, okay. Ah, mnafanya nini? Ah. Nawapongeza Clouds kwa sababu wamekuwa champion wa maji na kuhabarisha wananchi juu ya swala zima la upatikanaji wa maji. Niwatoe hofu tu wananchi wa mkoa wa Arusha kwamba tutaendelea kwa niaba yenu na kwa niaba ya serikali kuu kufuatilia miradi yote na fedha zote zilizoletwa katika mkoa wetu wa Arusha. Mmesikia maelezo mle ndani na siku ya Ijumaa tutafanya majumuisho. Moja ni kwamba tunazo pampu 7 kwa kila station 5 na kila pampu ina kazi moja tu ya kusaidia kutoa maji katika mkoa wa Kilimanjaro hai ambao tunapata karibia takriban lita milioni 80 za maji. Lakini zinaongezeka huku njiani, tunaongeza lita milioni 40 ngapi, na jumla mwishowe tunajikuta tuna lita karibia milioni 222. Na maji haya ni mengi kwa sababu mahitaji yetu ni lita milioni 139. Kwa hiyo tuna extra ya maji takriban kila siku lita milioni 111 ambazo hazijatumika. Tunatarajia kwa kazi kubwa inayofanywa ya mtaa kwa mtaa na fedha ambazo Daktari Samia amezileta na usimamizi mahiri wa waziri wetu wa maji ndugu yangu Aweso, tutahakikisha kwamba kila kaya inapata maji, na jambo la maji sio la mzaha, ni uhai. Kwa hiyo hatutaona haya kusimamia na kuhakikisha kwamba miradi hiyo inafanya kazi kama ilivyokusudiwa, tena ikiwezekana kwa muda mfupi. Na Ivala hapa wameona na ndugu zangu kata ya Mnangalini ya kwamba mwezi huu kuna mashine inaingia tarehe 30 na mabomba mnayaona yatapelekwa kule. Nilikuwa Tarati kule karibia kwenye kijiji cha mtaa wa Bondeni, tumezindua ya mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo mimi na uhakika kwamba tutawasukuma kadri iwezekanavyo Arusha tuondokane na changamoto ya maji, na tukifanikiwa katika maombi yetu kati ya wizara yetu ya maji na wizara ya nishati chini ya naibu waziri mkuu, ambao tumeshafanya vikao na tayari makubaliano yapo, tukapunguza gharama ya umeme, maana yake tutakuwa pia hiyo fedha inaseviwa, alafu inaenda kuongeza usambazaji wa maji kwenye maisha ya wananchi wetu, kwa sababu tunahitaji mabomba, tunahitaji dawa, tunahitaji mikataba ya wakandarasi kwa ajili ya kufanya kazi. Na nimalizie tu, nilikwambia siku ile mkurugenzi wa AUSA, mkandarasi yoyote atakayekuwa na kazi ya maji kwenye huu mkoa akafanya kazi kwa namna anavyotaka, asifate mkataba, kwa sababu mkataba unampa muda. Kazi yangu itakuwa ni moja tu, ni kumchukua, anakaa pale Police Central, analala pale, tunamtafutia sehemu ya kulala nzuri. Inawezekana labda anakolala nyumbani anasumbuliwa. Tutamtafutia sehemu nzuri ya kulala pale Central, atakuwa analala pale, anaondoka na ulinzi mzuri ili asisumbuliwe barabarani na trafiki wakiwa na mweskoti. Anaenda site, anapiga mzigo, anarudi analala pale, ili tufidishie ule muda aliofanya nini, aliyopoteza. Hatutaki mkandarasi yoyote apoteze muda kwenye miradi yetu ya maji, kwa kuwa wananchi wa Arusha wanataka maji, hawataki story yoyote ile. Anataka na yeye anampenda Mama Samia na anajua Mama Samia ni mwanamama, ameweka huduma ya maji ili wakina mama wasifanye nini, na wakina mama wasipoteseka kwenye maji, maanake watoto hawateseki, wakina baba ndio tunakula nne kabisa, tunaishi maisha mazuri kwa sababu maji yapo ya uhakika. Kwa hiyo mnaweza mkaweka utaratibu akawa anaunganishiwa maji mwananchi, alafu atakuwa analipa kwenye bili yake ile, anaongezewa ka pasenti. Kama gharama ya kuunganishwa maji ni shilingi ngapi?
Minimum ni shilingi 180,000 kiwango cha chini.
Kwa kama ni 180,000 kiwango cha chini, ukimuunganishia maji yule mtu na kwa siku, kwa mwezi labda akawa anatumia maji ya shilingi 20,000 let's say, akilipa shilingi 30,000 maana yake anakuwa analipia 10,000 ya ziada kwenye ile laki moja na ngapi na themanini. Na huyo ni mteja wako wa kudumu.
Kwa hiyo ukishamwekea maana yake ataendelea kuwa mteja, mteja, mteja. Hata kipindi cha nyuma mitandao ya simu ilikuwa inafanya utaratibu huo. Wanaweza kukupa alafu wakakuwekea laini. Alafu na sio tu hao. Angalia kwenye huduma za afya. Kwenye huduma za afya kuna baadhi ya vipimo wanakuletea mashine, alafu wanakuuzia nini? Mzee, hujawahi kujua haya mambo?
Sijapimwa bado.
Ah, okay. Wanakuletea mashine alafu wanakuuzia, wanaita kama detergent.
Reagent
Reagent yeye. Kwa hiyo reagent ile unakuwa unanunua, lakini mashine wamekupa.
bure.
Kwa hiyo wewe utakuwa unafurahia mashine, lakini kimsingi biashara yao iko kwenye nini?
Inaendelea.
Ehe. Kwa hiyo sisi tuangalie wale wananchi wenye hali ya chini walioko kwenye mkoa wa Arusha, wanahitaji maji.
Ndio.
Ni wananchi wenzetu, ni wapiga kura wa Daktari Samia Suluhu Hassan na wana mahaba na nchi, alafu pia hawakuchagua kuwa maskini. Kwa na wao tuwapelekee maji, alafu tunawawekea kagharama kakuwa wanalipia taratibu taratibu.
Taratibu tunaipokea mheshimiwa.
Najua hata hilo kwa waziri wangu Aweso hatakuwa na shaka nalo, na sisi kazi yetu pia ni kuwasemea watu wa makundi yote, wenye hela nyingi, ewala Mungu awapa neema, lakini na wasiokuwa na sauti kwa sababu hawana pesa, nao tuwatazame tuweze kuwaongezea huduma ili wawe na furaha wote ya kwamba maji tunayo, kwa sababu maji kama tumeyazalisha tunayo, tuwe na mbinu mbadala kuhakikisha kwamba yanafika kwenye nyumba za wananchi na wananchi wanafurahia huduma ya serikali yao ya Daktari Samia. Ni hayo mengine nafikiri tutaendelea kuyaona kadri tunavyozidi kwenda.
Tunashukuru.
Asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda akiwa katika kituo chake cha kwanza cha siku ya leo amekuwa akizungumza kuhusiana na upatikanaji wa huduma ya maji katika jiji la Arusha. Na katika mambo mengi aliyozungumza, moja la mwisho alilozungumza, amewataka mamlaka ya maji mijini na vijijini hapa Arusha kuweza kutengeneza utaratibu wa watu wasiokuwa na uwezo kabisa wa kulipia huduma ya maji kwa mara moja, kuunganishiwa maji, basi waunganishiwe kwanza, alafu uwepo utaratibu wa kuwakata kidogo kidogo kila wanapokuwa wanawasilisha bili zao za mwezi kwa ajili ya kulipia huduma ya maji. Tuko hapa tunaweka nukta kituo, alafu tutaendelea.